Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukuran. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kullu amin wa antum bi khairin. Walillahi alhamdu. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na fadhili zake mbalimbali, kwa kutujalia kwamba tumeudiriki mwaka mpya wa Kiislamu 1443 Hijria. Ni mwaka ambao tumeupokea juzi tu. Waislamu duniani kote tunasherehekea na kufurahi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwaka mpya wa Kiislamu tumeudiriki kwa salama na amani. Ni mwaka ambao sisi kama Waislamu tunatambua kwamba unapoingia mwezi wa Muharram ambao ndio mwanzo wa kalenda ya Kiislamu. Muharram ndio kama Januar katika mwaka wa miladia. Mwezi huu wa Muharram ndio mwezi wa mwanzo katika kalenda ya Kiislamu na ndio mwezi mtukufu katika ile miezi minne iliyo mitukufu. Wa kullama halla hilalul Muharram tadhakkara almuslimuna hijrata sayyidi rusuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kila unapopinduka mwezi wa Muharram, Waislamu wanakumbuka kuhama kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min Makkah ila al-Madina, kwa sababu tukio la hijra ndiyo tukio ambalo lilibeba kalenda ya Uislamu, ndiyo tukio ambalo lilionyesha au lilichukuliwa ndio mwanzo wa tarehe ya Kiislamu. Al-Hijra, tunaposema hijra maana yake ni kuhama. Kilugha hijra maana yake ni kuhama, min makanin ila makan, kutoka mahala fulani kwenda mahala pengine, ndiyo maana ya hijra. Lakini al-hijra fil Islam tunasema min al-ma'siya ila al-khair, ni mtu anayahama maasi anakwenda katika khairi. Hii ndiyo maana ya hijra katika Uislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mwenye kuhama kweli ni yule ambaye mwenye kuyahama yale ambayo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya hijra katika Uislamu. Sasa wakati tumeingia katika mwezi huu wa Muharram ambao ndio tarehe ya Kiislamu inaanza, na Waislamu wanakumbuka namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama toka Maka kwenda Madina. Lakini katika Uislamu kuna hijratain, kuna hijra mbili. Kuna hijra ya kwanza ilikuwa ni ile ya Abyssinia kule Habasha, ambapo Waislamu walihamia kule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kazi zake za da'wa katika mji wa Makka. Adawa ilikuwa ni kubwa, uadui ulikuwa ni mkubwa wa kuwadhuru wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka sahaba zake ni bora wahame, lau kharajtum ila ardi alhabasha fa inna biha malikan adilan la yudhlamu indahu ahad. Akawaambia, lau mngehama mngekwenda katika ardhi ya Habasha kule Ethiopia, Abyssinia wakati ule, kwa sababu kuna mfalme kule ni muadilifu, hadhulumiwi yoyote mbele yake, ambaye ni An-Najashi An-Nasrani, ni Mkristo huyu muadilifu, mfalme wa Abyssinia wakati ule. Akawapa amani wale masahaba. Ni kweli masahaba walihama wakahamia katika mji wa Habasha, na An-Najashi akawapokea na akawapa amani. Hata wale al-kufar, kufaru Quraishin, walipofika kule na kuleta fitna dhidi ya Waislamu hawa ambao waliohama, bado An-Najashi aliendelea kuwahifadhi na kuwapa himaya Waislamu wale. Hii ni hijra ya kwanza ambayo Waislamu walihamia Habasha, Ethiopia. Lakini hijra ambayo kwetu ni muhimu zaidi na tunasema ndiyo kubwa ni ile hijra ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia katika mji wa Madina. Hijra ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia asbabul hijra, sababu za kuhama pia ilikuwa ni adha ya Quraishun li Rasulillah wa udwanu Quraishun li Rasulillah wa lilmuslimin, ni maudhi na uadui mkubwa ambao ulizidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Waislamu. Ikalazimika ni lazima Waislamu hawa wahame. Almuhajirin ni wale Waislamu wa Makka ambao waliohama, na Ansar ni wale Waislamu wa Madina ambao waliowapokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia watu wa Makka na watu wa Madina. Innal ladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hakika wale ambao walioamini na wakahama na wakapigana kwa kutumia mali zao na nafsi zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ni muhajirina hao kutoka Makka. Walladhina awaw wa nasaru, na wale ambao waliowapokea na kuwanusuru pale Madina, hao ndio Ansar, waliwapokea muhajirina wahamiaji toka Makka. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, wao kwa wao ni vipenzi, ni marafiki wa dhati kabisa. Tendo la kuhama, ikhwani fillah, halikuwa jambo jepesi. Watu wameacha mali zao, wameacha ardhi zao, wameacha watoto wao lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halikuwa jambo rahisi hata kidogo walilofanya muhajirin toka Maka kwenda Madina. Wameacha kila kitu chao, mali zao, wamehama kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya dini yao. Hawa sasa na wale Ansar wa Madina, ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, wao kwa wao ni vipenzi, ni marafiki. Walladhina amanu wa lam yuhajiru, na wale ambao walioamini lakini hawakuhama. Wako wengine ambao walibaki Makka hawakuhama. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lakum min walayatihim min shay, nyinyi hamna chochote juu ya ulinzi wao, waacheni kama walivyo. Wao hawakutaka kuhama, waacheni kama walivyo. Hata yuhajiru, mpaka nao wahame pia. Wa in istansarukum fi dini fa alaykum an-nasr, lakini wakitaka nusura katika dini basi wapeni nusura, wasaidieni kwa kule kubaki katika ardhi ya Makka. Lakini kundi kubwa lilihama kutoka Makka kwenda Madina. Jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipofika wakati kwamba lazima naye ahame na watu wake, ukiangalia ulipofika wakati kwamba Makuraishi sasa wameazimia ni lazima sasa wamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Makuraishi walipoona kwamba Muhammad hawezekani tena, amekuwa anachota wafuasi kila kukicha, walichofanya walikaa katika bunge lao katika nyumba ya Qusay ibn Kilab ambayo ilikuwa inatambulika kadari Nadwa, kama Daru Nadwa, ndio barlamani Quraish, ndio bunge la Makuraishi hilo. Walikutana pale wakitafakari kwamba wamfanye nini Muhammad ibn Abdullah. Imekuwa ni adha kubwa. Yeye anadai Mungu ni mmoja tu, hakuna miungu wengine, na kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Muhammad ni lazima tumshughulikie. Walikaa katika Daru Nadwa wakitafakar namna au jambo gani wamfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika Daru Nadwa pia alihudhuria Iblis alayhi laana, ambaye alijitambulisha ka annahu sheikhun min Najdi, kama yeye ni shekhe anatokea sehemu za Najdi kule. Akahudhuria katika kikao, alikuja katika sura ya kibinadamu, akakaribishwa na joho lake kubwa katika kikao cha nini tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya ara, rai ya kwanza ilitoka kwamba annuthiqahu, Muhammad tumfunge mahala hata yudrikahu almaut, mpaka kifo kimfike mahala alipo. Rai hii baada ya kuitazama ikaonekana la, kwamba endapo tutamfunga Muhammad mahala tukamnyima kula na kunywa, yawezekana Banu Hashim au ndugu na jamaa zake Muhammad wakakusanyika wakaja kumkomboa Muhammad mahala alipo, itakuwa hatukufanya jambo, si solution hata kidogo kwamba tumfunge mahala Muhammad. Watu wake hawatakubali, wanaweza wakakusanya nguvu na kumtoa. Rai hii ikaachwa. Rai ya pili ikawa an nukhrijahu min ardhina, basi tumuhamishe, tumtoe katika nchi yetu ya Makka, tumpeleke mbali huko atokomee, lakini hatutakuwa naye katika Makka. Rai hii kwa mara ya kwanza Iblisi laana alayhi laana alinyosha kidole akasema la. Kwa mara ya kwanza hapa Iblisi anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawaambia la, nyinyi mnajua halawata lisani Muhammad, ladha na utamu wa maneno ya Muhammad, ulimi wa Muhammad ni mtamu, hata mkimtoa hapa na kumpeleka mahala popote, Muhammad atapata tu wafuasi, atapata watu wa kumfuata, itakuwa hatujafanya jambo hata kidogo. Rai hii ya pili ikaachwa pia. Ndipo Abu Jahali akawaambia, mimi nina rai ambayo hakuna yoyote miongoni mwenu imempitikia. Wakamuuliza, wamahu, rai gani mzee, unasemaje? Wewe ndiye mzee wetu mwenye hekima tele, wewe unatoa rai gani? Tumfanye nini Muhammad? Abu Jahali akasema, an naqtula, solution Muhammad tumuue tu, hakuna njia nyingine, tumuue Muhammad tumalize hii kesi. Pia haikutosha, akatoa hata njia za namna ya kumuua Muhammad, kwamba tutafute katika kila kabila fatan shaban, kijana barobaro, kila kabila katika makabila ya Maka tuchukue kijana mmoja hodari, alafu vijana hawa kwa pamoja wakamshambulia Muhammad dharbatan qadhiya, pigo moja takatifu, wamuue kwa pamoja. Damu yake idhan itakuwa imeenea katika kabail, katika kabila zote za Maka, kwamba kila kijana wa kabila la Maka ameshiriki kummaliza Muhammad. Idhan hata ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawataweza. Wakakubaliana kwamba hii ndiyo rai. Na hapo ndipo Iblis alayhi laana alinyosha kidole kumsapoti Abu Jahl, akasema irra'yu ma qala sahibukum hadha, rai nzuri ni hii aliyoisema huyu mwenzenu, huyu katoa rai ya kweli kweli kabisa. Faktulu Muhammad, muweni tu, hakuna njia nyingine. Hilo likawa ndiyo azimio kutoka katika Daru Nadwa, Barlamani Quraish, bunge la Makuraish, kwamba Muhammad auawe. Kilichobaki sasa ni utekelezaji. Makafiri hawa walisahau ala anna hunaka alimul ghaibi washahada, kwamba yuko ambaye anayejua ya siri na ya dhahir, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yanamuelea yote yaliyofanyika pale, ameyajua. Ndipo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Jibril alaihi salatu wasalam amtake Muhammad ahame min Makkah ila Madina siku ile ile. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtafuta Abu Bakr ni Siddiq, akamwacha Ali katika nyumba yake katika kisa kirefu, akahama na Abu Bakr ni Siddiq katika safari ndefu. Idh huma fil ghar idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahibuhu kana huwa Abu Bakr ni Siddiq, ndiye aliyefuatana naye katika kuhama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama, akahamia katika mji wa Madina. Lakini haya ambayo yaliyojiri katika Daru Nadwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza ndani ya Qur'an. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yukhrijuk au yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mwenyezi Mungu anatukumbusha habari hii, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka Muhammad walivyokufanyia hila wale ambao waliokufuru, liyuthbituk, ima wakufunge, au yukhrijuk, au wakutoe kabisa katika nchi yako ya Makka, au yaktuluka, au wakuue. Ndiyo mambo matatu ambayo waliyajadili na Qur'ani inayataja. Na haya ndiyo mambo ambayo siku zote adaul Islam dhiddu islam wal muslimin, mmoja kati haya yatakufika.
Kama si kuhamishwa nchi, kama si kufungwa ama kuuawa. Al-kufru millatun wahida fi kulli zamanin wa makan. Kwa hiyo azimio likawa ni hilo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wayamkurun, na wanaendelea kufanya hila. Tena imekuja kwa sighatul mudhari' yufidu al-istimrar, kwamba hila za adaul Islam si kwamba zimekoma, zinaendelea. Wayamkurun, ni sigha yufidu al-istimrar, inafidisha kuendelea. Yani hila na vitimbi vya maadui wa Uislam dhidi ya Uislam vitaendelea. Wayamkurun, hiyo ni Qur'an. Na Mwenyezi Mungu anasema wayamkurullah, na Mwenyezi Mungu naye anaendelea kupindua hila zao, naye ameleta sigha ya mudhari'. Kila wanavyofanya hila, naye Mwenyezi Mungu wayamkurullah, naye Mwenyezi Mungu anaendelea kupindua hizo hila. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni fundi wa kupindua hila za maadui zake. Idhan utaona kwamba tukio hili la hijra ndiyo tukio ambalo ukiangalia katika zama za Sayyidina Umar. Kwa nini tarehe hii imeitwa Hijria? Ni kwa sababu ya tukio la mtume au Waislamu kuhama toka Maka kwenda Madina. Wa kwanza aliasis tarehe ya Kiislamu ni Sayyidina Umar, kwa maana ya kwamba wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna tarehe, wakati wa Abu Bakr ni Siddiq kulikuwa hakuna tarehe. Watu walitumia mausim, walitumia matokeo, kwamba mfano amal huzni, huu ni mwaka wa huzni kutokana na tukio fulani la mtume kufiliwa na mkewe Khadija, kisha baada ya siku tatu anafiwa na ammi yake Abu Talib, au tukio la amal fil, mwaka wa tembo, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule wa Abraha alipotaka kuivunja ile Kaaba, ule mwaka ukapata jina ni mwaka wa tembo, na miaka ilitambulika kwa matukio kadhaa, lakini kulikuwa hakuna tarehe. Wakati wa Sayyiduna Umar ndipo akaasisi hii tarehe, tarikhul islamia, kwamba kwa nini na sisi tusiwe na tarehe yetu, pamoja ya kwamba tarehe nyingine zilikuwepo, lakini Sayyiduna Umar alichokuwa anataka ni Waislamu wawe na kitu chao, identity yao, utambulisho wao, kwamba chetu sisi kipi, tarehe yetu sisi ni ipi. Ni lazima tuwe na tarehe yetu, kwa sababu zinakuja barua hatuzifahamu mwanzo wala mwisho wake, yanakuja maandiko mbalimbali hatuyafahamu, tunashindwa kutabiki mambo, kuyadhibiti mambo sawa sawa. Ni lazima tuwe na kitu chetu kama utambulisho wetu ambao tutatambua tarehe ya Kiislamu. Ndipo wakakaa kutafuta tarehe hii tuianze lini hasa. Yakapita maneno kwamba tuianze tokea alipozaliwa, min maulidihi, tokea alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaitazama wakasema la, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna akwali nyingi, si wote waliokubaliana kwamba alizaliwa mfungo sita. Kuna wengine wanasema alizaliwa Muharram, wengine wanasema alizaliwa Rabiul Awwal mfungo sita, kama alivyosema Sayyiduna Jaafar, wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi yawmiha wa fi shahriha ala aqwali lilulama'i marwiya. Idhan wakaona si vyema tarehe ya Uislam tuanzie tokea pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Wakasema basi mimma ba'athihi, tokea pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume. Wakaangalia tokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume kuna miaka 13 ambayo Waislamu waliishi katika mashaka makubwa ndani ya Maka. Miaka 13 Waislamu walikuwa hawana amani ndani ya Maka mpaka walipohamia Madina. Wakasema si vyema tuanzie tarehe hii miaka hii 13 ambayo Waislamu waliishi katika madhila na mateso makubwa ndani ya Maka, basi tuangalie mimautihi, tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, tuanzie hapo hii tarehe ya Kiislamu. Wakalitazama hilo wakasema la, ikiwa tutaanza tarehe ya Kiislamu tokea Mtume alipokufa, maana yake kila tarehe inapopinduka watu watakuwa wanakumbuka kifo cha mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa maana hiyo tutakuwa tunarejesha huzni fi kulli sana, katika kila mwaka kwa Waislamu, ikiwa tutachukua tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kufariki kwake. Idhan tufanye nini basi?
Wakafika mahala wakasema basi min hijratihi, tuchukue tokea pale mtume alipohama toka Makka kwenda Madina. Taban ittifaq ikapatikana hapo kwamba kwa sababu hijra ndio tukio ambalo liliipa izi kubwa, utukufu mkubwa Uislam na Waislamu. Walilhijrati nataijun adhima fi tafriqi baina alhaqi walbatil. Tukio hili la hijra ni tukio kubwa, japokuwa si kwamba lilifanyika Muharram, hapana, alifanyika Muharram. Likachukuliwa tukio hilo la hijra la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam toka Maka kwenda Madina, na kwamba ndiyo tukio ambalo lilipelekea kuundwa kwa dola ya Kiislamu ndani ya Madina. Ili ndiyo tukio ambalo tuanze nalo. Tarehe ya Uislamu inasibishwe na hijra, na ndio maana inaitwa Hijria, tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame toka Maka kwenda Madina. Hili ni tukio kubwa na dola ya Kiislamu ilianzia pale. Hivi ndivyo tarehe ya Kiislamu ilivyoanza, tarehe ya Uislamu ilivyoanza. Ma hadhihi alghafla an hadhihi tarikh, kughafilika gani huku ambako sisi Waislamu leo tumeghafilika na tarehe yetu ya Uislamu. Waislamu wengi wameghafilika na tarehe yao na historia yao, wameghafilika na mwaka wao, hawautambui mwaka wao maskini. Leo ukimtafuta Muislamu yoyote anaweza akakuhesabia tu from January to December, akakuhesabia January, February mpaka December. Lakini mtafute Muislamu mwambie nihesabie from Muharram to Dhulhijja, kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, aihesabu ile miezi 12, utakuta ni mtihani mkubwa. Waislamu jambo lao, identity yao ni mwaka wao. Lakini leo unapita, Waislamu wangapi hawajui kama tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu? Wangapi wanajua? Wachache wanaojua kwamba tumeingia katika mwaka 1443. Na ukitembea huko mitaani, tembea huko mitaani, waulize Waislamu huu ni mwaka gani katika mwaka wa Kiislamu, utapata aibu. Lakini kila mtu anajua 2021, kila mtu anajua. Lakini mwaka wetu sisi hatushughuliki nao, na ndio identity yetu, ndio utambulisho wetu kama Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu ndio utaratibu aliyouweka kwamba miezi 12 ndiyo inayotupatia mwaka mmoja. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu yenye kutimiza mwaka ni miezi 12 fi kitabillah, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili si jambo ambalo labda Umoja wa Mataifa walikaa wakakubaliana. Hapana, kwamba ikitimia miezi 12 tunapata mwaka, si jambo la Umoja wa Mataifa, ni jambo la Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Ndio utaratibu wake huo, 12 shahran, miezi 12 ndiyo inatupa mwaka mmoja, fi kitabillah, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tokea alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum. Tazama, katika hiyo miezi minne, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne iliyo mitukufu zaidi. Sikiliza wewe, hiyo miezi minne iliyo mitukufu zaidi katika miezi 12, Muislamu uijue. Mitatu inafuatana ambayo ni Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne huu ambao tulio nao. Hii ni miezi minne, mitatu inafuatana miezi mitukufu, na wanne uko peke yake ambao ni mwezi wa Rajab. Miezi minne hii, mwezi mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab, mfungo 10. Miezi hii Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kutenda maasi. Yani afadhali utende maasi katika miezi mingine, lakini ukiingia mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na ule mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu kwa nasi ya Qur'an anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Jamani, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasi, kwa kutenda dhambi za namna yoyote ile. Dhalika dinul qayyim, huo ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu ulio madhubuti kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hiyo ni miezi minne iliyo mitukufu na miezi 12 ambayo ndiyo inayotupatia mwaka. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alitueleza ishahru 29 yawman au 30 yawman. Mwezi tunaupataje? Katika Uislamu mwezi tunaupata kwa siku 29 au siku 30. Mwezi ni 29 yawman, ni siku 29 au 30 yawman. Katika Uislamu hakuna mwezi wenye siku 28 wala mwezi wenye siku 31, hakuna katika Uislamu. Ni siku 29 au 30 tunapata mwezi, na miezi 12 tunapata mwaka. Fi kitabillah, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutupatia mienendo ya miaka hii. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hii mienendo hii katika kuumba mbingu na ardhi kuna dalili kubwa za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu jaala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukuran. Kila kitu, mabadiliko haya yanayokwenda ya miaka, ya miezi, ya masiku, yana ibra, yana mazingatio makubwa. Ma min yawmin tashruqu shamsuhu illa wa yunadi, hakuna siku yoyote ambayo jua lake linachomoza ila hiyo siku huwa inasema ikimwambia mwanadamu. Yani siku yoyote ile, kila siku inapochomoza ile siku huwa inasema, inamwambia mwanadamu, yabna adam, ewe mwanadamu, inni khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'ud. Inni khalqun jadid, mimi ni umbile jipya. Yani Jumanne hii, Jumatano hii, Alhamisi hii ni mpya, si ile iliyopita na wala si ile ambayo itakayokuja. Ni khalqun jadid, ni umbile jipya. Wa ala amalika shahidun, na juu ya matendo yako utakayoyatenda leo katika siku hii na saa hii, mimi nashuhudilia kila kitu. Faqtani minni fa inni la aud, basi jipatie faida kutokana na mimi, kwani mimi sitarudia tena. Yani hii siku haitarudi tena, na kadhalika miezi, mwezi huu hautarudi tena, utakaokuja ni mwingine. Kadhalika miaka, mwaka huu hautarudi tena, utakaokuja ni mwingine. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajitathmini, ajifanyie tathmini ya amali zake katika mwaka huu. Amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani, atubie, arudie kwake. Ametenda kheri kiasi gani mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ili aendelee. Bali al-insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua chini juu, kama yeye ni asi, kama yeye ni mtiifu mbele ya Mola wake, anajijua. Kwa hiyo kila mtu ajitathmini na abadilike, kwamba mabadiliko haya ya miaka ni lazima yatupe faida. Kwa mimi nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, wakati tunaupokea mwaka mpya wa Kiislamu 1443, ni vyema tukajifanyia tathmini sisi wenyewe binafsi, tukazifanyia tathmini kazi zetu, taasisi zetu, jumuiya zetu, dini yetu na kila kitu chetu, kwamba tumejipanga kiasi gani kwa ajili ya mwaka huu. Ni lazima tuwe na mipango. Hata tukio la hijra la Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mpango. Alipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mipango kwamba kwa nini aliwaacha wale watu wengi. Kulikuwa na ndugu zake pale kina Ali, jamaa zake wengi, lakini akamtafuta Abu Bakri ni Siddiq, ndiye akaamua ahame naye. Ni mipango. Alikuwa ni sahibi yake, ni rafiki yake, mwenzake ambaye atasafiri naye safari ya muda mrefu, wataongea. Fikiria wewe leo kutoka Maka kwenda Madina takriban unachukua masaa 5 hata 6 kwa gari hizi, mabasi na kadhalika. Sasa fikiria wakati ule, mathalan tunasema kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, watu walitembea kwa mguu, watachukua siku ngapi? Walisafiri. Ni mashaka makubwa, lakini kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niwatakie Waislamu wote kheri na baraka za mwaka mpya 1443 Hijiria. Na Waislamu tusighafilike na mwaka wetu, tuutumie mwaka wetu katika mambo kadhaa, na hatujakatazwa sisi kuutumia mwaka wetu. Nani aliyetukataza? Tuutumie mwaka wetu. Hata kulipana mishahara katika mambo yetu binafsi bado tunaweza. Mtoto wako wa kazi nyumbani ukamwambia ukiandama mwezi njoo uchukue mzigo wako, taban ataelewa.
Ataufuatilia mwezi huu. Yako maeneo ambayo sisi wala serikali haitubughudhi tukilipana kwa mujibu wa tarehe yetu ya Kiislamu. Lakini wengi hawaikumbuki tarehe ya Kiislamu kwa sababu haina bahsha, haina mzigo. Kila mtu ataikumbuka ile Desemba, Januari, kwa sababu ina mzigo. Lakini tukiitumia kwenye barua zetu, unaandika barua pia unaweka na tarehe ya Kiislamu. Tunazo barua zetu tunaandikiana, lakini hakuna anayefanya hivyo. Idhan kughafilika huku kutakuwa kwingi zaidi na watu wala hawataukumbuka mwaka huu. Identity yetu Waislamu katika tarehe ni tarikhul hijriya, ni tarehe hii ambayo imenasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutubariki sote, atusamehe dhambi zetu zilizopita katika mwaka ujao, na atubarikie katika shughuli zetu, katika riziki zetu, na katika kila jambo letu. Aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, aendelee kuwabariki viongozi wetu. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.